Ni siku ya Jumatano ambapo asubuhi ya leo ni matumaini yangu ya kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kuamka ukiwa salama na pia umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza kukuamsha kama amekubariki na uhai. Basi ni asubuhi ambalo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Kivuva akaweze kuendelea na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu na pia kutuinua kiroho. Karibu tubarikiwe pamoja.
Na mpenzi mtazamaji, na kusabahi tena katika jina la Yesu Kristo. Je, ujambo? Ni tumaini langu kwamba Bwana anazidi kutubariki pamoja na neno lake, na kabla asubuhi ya leo hatujalipokea neno lake, tukapate kwanza kuomba. Ewe Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru sababu wewe ni Bwana ndani ya maisha yetu, na tumekuona ukiwa mwaminifu na tumekuona ukiwa nasi kila wakati. Tuomba Bwana Mfalme kwa unyenyekevu wote ukazidi kutubariki na ukazidi kutuinua, kwa sababu wewe ni Mungu uishie milele. Tazama Bwana Mfalme, tuko mbele zako kwa ajili ya huduma yako na kwa ajili ya neno lako. E Bwana, ninakuomba ukatutie nguvu, ukatuneemishe na ukatutie rehema, na ukweli wako ukaweze kudhihirika ndani ya maisha yetu. Ewe Bwana, tusaidie na utulinde na utuongoze kwa mambo yote, sababu wewe ni Bwana unaishi milele ndani ya maisha yetu. Bwana, ninakuomba ili ukazidi kutusaidia, ukazidi kutuinua Bwana, ukazidi kutupatia kibali cha neno lako, ili kwamba neno lako likazidi kufikia watu wengi kama vile utakavyo, ewe Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Bwana, asante kwa sababu unazidi kutulinda, unazidi kutupatia nguvu, sababu wewe ni Mungu uishie milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba mwokozi wetu tuomba pamoja na kushukuru. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Wakolosai 3 mstari ni ule wa 13. Wakolosai, waraka wa Paulo kwa Wakolosai, mlango ni ule wa 3 mstari ni wa 13. Na mada yetu ya leo basi ni tudumishe msamaha, tudumishe msamaha. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kulaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Mpenzi mtazamaji, huu ni wito wa msamaha, kama vile jana tulivyoona ya kwamba tusihukumiane. Basi asubuhi ya leo nilipendelea ama nilionelea ni vizuri tukaweze pia kunena kuhusu msamaha. Sababu na lengo kuu ya Yesu Kristo kuja ulimwenguni ilikuwa ni kulete msamaha na uwiano kwa watu wa Mungu. Hapo zamani, hapo mwanzoni, Mungu alipoona ya kwamba ulimwengu umejaa giza baada ya wazazi wetu wa kwanza kutenda dhambi ama kumtenda dhambi, aliona ni vizuri amtume Yesu Kristo ulimwenguni ili kwamba Yesu Kristo akaweze kuleta msamaha kwa watu wake. Ni vizuri mpenzi mtazamaji tuweze kuelewa ya kwamba msamaha pia kwa wanadamu unafaa, na sababu mwanadamu hawezi kaa kama malaika akiwa hapo ulimwenguni, anakaa kama mwanadamu, na mara kwa mara mwanadamu huwa anakasirika, huwa anakosewa, huwa anakoseana pia, na anakuwa na changamoto, na hii ni changamoto ya maisha. Hakuna yeyote yule awe nani anaweza sema ya kwamba hajawahi kosewa na hajawahi kukosea watu, kwa sababu unaposema haujawahi msamehe au haujawahi kosea mtu, basi unakuwa mdanganyifu, sababu sisi zote tumepungukiwa na ule utukufu, na mara kwa mara huwa tunatenda wengine dhambi, hata wengine tunawakosea na wengine wanatukosea pia. Ni vizuri kuweza kuelewa na kuweza kujua ya kwamba tukiwa katika ulimwengu huu, hayo ndiyo maisha. Bado hatujafika mbinguni, bado hatujaenda mbinguni, bado tukiwa katika ulimwengu au tunakoseana katika wazazi wanakosea watoto, watoto wanakosea wazazi, na pia hata ndugu wanakoseana, mke na mume wanakosana, marafiki wachumba wanakoseana, na hiyo ndio hali ya maisha. Kuna watu ambao wamejifunza tabia ya kutosamehe. Anapokosewa anasema hiyo imetosha. Ningependa Kukutia nguvu na kukutia moyo ya kwamba kila wakati uweze kujua na uweze kuelewa ya kwamba ulimwengu huwezi kukaa bila kusamehe wengine. Ulimwengu huwezi kukaa bila kuwa unakosewa na unakoseana. Na usijifanye malaika sana ati useme wewe ukosei watu. Unaposema hayo huwa ya kwamba unamaanisha wewe umeshafika mbinguni na wewe si mwanadamu wa kawaida. Lakini kama uko hapo ulimwenguni na uko wewe ni mwanadamu, unakoseana. Na ndio sababu tunashauri, hata tunawashauri wale ambao ni wachumba wanachumbiana, waweke dhahiri ya kwamba wakati unakasirika usijifanye kwamba unafurahi. Hata kama mchumba wako amekukosea, muonyeshe kwamba amekukosea. Hata kama amemkosea, hata kama amekukosea, usijifanye hujakosewa. Huwa wazi ya kwamba aweze kuona, aweze kuelewa ya kwamba wanadamu huwa wanaishi katika maisha hali kama hiyo. Na ni vizuri tuweze kujua na tuweze kuelewa ya kwamba wakati tunapokoseana tujifunze kusameheana. Kama mke amemkosea mume, alilete chini aweze kuomba msamaha. Hata mume kama amemkosea mke, naye aweze kuenda chini na aweze kuomba msamaha. Hata kama huwezi kuomba msamaha kwa njia ya kusema kwa maneno, pia na matendo yanaweza dhihirisha pia umeomba msamaha. Ni vizuri tuweze kuelewa na tuweze kujua kwamba ni vizuri kudumisha msamaha, kwa sababu kabla hatujafa tutakuwa watu wa kukoseana, tutakuwa watu wa kukosea wengine, tutakuwa watu pia wa kukosea na wengine. Na ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba msamaha ni mwema. Yesu Kristo alikuja kutusamehe, na ni yeyote yule ambaye ataweza kumpokea na kumkubali Yesu Kristo, na Yesu Kristo atamchukua kama mtoto wake, hata kama ako na udhaifu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa udhaifu huo, na kwa udhaifu huo ataenda nao mpaka juu mbinguni. Hata wakati unapoishi ulimwenguni unakaa na udhaifu wako, lakini ukielewa ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi ndani ya maisha yako, na huo udhaifu unazidi kuomba kila siku, sababu Yesu Kristo hata alipokuwa anafunza sala ya Bwana alisema tusamehe deni zetu kama sisi tusameheavyo wadeni wetu. Na ni vizuri tuweze kudumisha msamaha kwa wengine, tusiwe kuwa watu wa kulaumu wengine, bali tudumishe msamaha. Na kama vile Yesu Kristo alivyotusamehe sisi, nasi tusamehe na tuweze kuwaonyesha wengine msamaha. Kama ulikosea ndugu yako, kama ulikosea mzazi wako, kama alikukosea, kama ulikosea na mchumba wako, enda chini muombeane msamaha, na hiyo ndio inaleta uwiano katika ulimwengu huu. Kwa sababu hata serikali inaposema haiwezi samehe nchi nyingine, nchi fulani ama marafiki zao, basi inakuwa shida. Kama wanadamu tunasema mimi siwezi msamehe, alinikosea kosa kubwa, basi inakuwa shida. Hivyo basi ni vizuri tuweze kuwa watu wa kuweza kusameheana kama vile Yesu Kristo mwenyewe alivyotusamehe. Na tunaposameheana basi Mungu anakuwa na furaha, sababu tunafuata Mungu, tusamehe wenzetu, tuwasaidie katika yale makosa na tuwaonyeshe mahali wamekosea kwa upendo kama vile Biblia inaagiza. Hivyo basi tuzidi kuwa watu wa kusameheana na kudumisha msamaha kwa wenzetu, ili kwamba tukaweze kurithi ule ufalme tunaouongojea kwa hamu sana. Bwana atubariki, Bwana atuongoze na azidi kutudumisha katika msamaha, ili kwamba tukaweze kusameheana, kwa sababu sisi ni wenye dhambi kila wakati na tumepungukiwa na ule utukufu wake Mwenyezi Mungu. Bwana atubariki na atuongoze na atuneemishe katika neno lake na katika kudumisha msamaha baina yetu sisi kama wanadamu. Bwana atubariki na akuongoze mpenzi mtazamaji, ili kwamba ukaweze kuchukua hatua ya kuweza kusamehe wengine. Tuombe. Ee Baba Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Ninakuomba Bwana ukazidi kutusaidia kama wanadamu, tukaweze Bwana elewa nini maana ya msamaha, Tuweze kudumisha msamaha kwa wengine, sababu kila wakati mara kwa mara tunatendeana dhambi, na hata mara kwa mara tunakoseana na tunakuwa chini sana katika maisha yetu. Tunaomba Bwana Mfalme ukatusaidie, ukaweze kutufunza kusameheana. Saidia mtazamaji wetu na umlinde na umuongoze, na ili kwao tukaweze kuwa na siku njema, siku iliyojaa baraka zako kila wakati. Bwana ni asante, sababu wewe ni Bwana. Tulinde na utuongoze na utuneemishe kwa neema zako, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu twaomba pamoja na kuamini, amina. Bwana akubariki na akutie neema, na ili kwamba tunapokutana hiyo kesho tuzidi kubarikiwa pamoja. Shalom, shalom, shalom.
Tudumishe msamaha. Hakuna asiyekosa. Unaweza kumkosea tu mwenzako. Basi kumbuka ya kwamba msamaha ni kitu cha muhimu. Kama mtu ameweza kukukosea, usije ukainua mikono sana useme ya kwamba mahali ambapo mmeweza kufikana hautaweza kuongea naye tena, hautaweza kushirikiana naye tena, hautaweza kufanya jambo lolote naye tena, maana ni kama mmefika mwisho ama mmefikana mwisho. Ni kitu cha maana sana kusamea na kuwa na roho ya kumsamehe mwenzako, maana hata ukisamea mwenzako, hata Mungu naye pia ataweza hata na kukubariki, ataweza kuona ya kwamba umefanya jambo ambalo linafaa. Barikiwa unapoendelea na kuwa na roho ya msamaha, kusamea mwenzako. Kuwa na siku njema. Mungu akutangulie, Mungu na akubariki, Mungu awe pamoja nawe. Shalom.